Mwaka mpya. Ni nini mwelekeo wa vyama vya upinzani? Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Ni usemi maarufu unaoweza kuakisi nyakati za mwisho wa mwaka 2020 kwa vyama vya upinzani Tanzania. Vyama vya upinzani vilijikuta katika mkwamo mkubwa. Kwanza, sintofahamu iliyotokana na malalamiko ya uchaguzi. Pili, hatihati iliyokuwepo kati ya vyombo vya dola na vyama hivi, huku wanachama wengi wakisota mahabusu. Tatu, mshtuko uliotokana na kupoteza nafasi kubwa ya uwakilishi katika bunge pamoja na mvutano wa maamuzi mbalimbali baada ya uchaguzi. Ni nini itakuwa ajenda ya Chadema kwa mwaka huu na miaka 4 ijayo? Je, giza la mitihani mizito iliyoikabili Chadema itawaimarisha au kuwafifisha kabisa? Upande wa pili wa ACT wanaonekana kuwekeza nguvu zaidi katika siasa za Zanzibar. Je, hii itatosha katika kukipa chama uhai? Uzoefu unaonyesha haitoshi, bado watahitajika kurudisha nguvu katika siasa za bara. Upande wa vyama vingine kama CUF na NCCR, jinamizi la sintofahamu ya uchaguzi bado linaendelea kuwang'ang'ania. Je, usipoweza kushindana nao, ungana nao, inaweza kuwa hali halisi kwa upinzani? Kwa hali yoyote ile, vyama vya upinzani vina kazi ngumu ya kurudisha imani kwa watu juu ya michakato ya siasa na ushiriki katika siasa. Pili, kurudisha kujiamini kwa viongozi na wanachama vindakindaki. Yote haya yatahitajika kufanyika katikati ya changamoto nzito ikiwemo ukata. Uhai wa vyama vya upinzani utategemea zaidi ubunifu wao, ustahimilivu na uwezo wa kusoma alama za nyakati na kujipanga. Mazingira yanawasukuma kufikiria na kujipanga upya, kwani mtaji mkubwa wa siasa utategemea zaidi imani ya yajayo kuliko yaliyopita. Mkakati wa yale yale na mazoea unaweza kugharimu zaidi badala ya kuleta matokeo waliozoea. Kujihuisha na kuja na sura ya upya kunaweza kuleta mafanikio mapya. Je, watafanikiwa au itakuwa ni ukurasa mpya wa mlolongo wa sintofahamu?